Rugaruga Wanyarwanda waliotuvamia mu 2000, walituvamia mu 1996, mu 1998 na wakazaa watoto wao au wenyewe walibakia kwa madaraka, wale ambao tunaita wamajone, hawachungi tena, wamekuja kutuvamia na kutuvamia yao waliweza kukamata Goma. Watu wako najiuliza aye Goma ilianguka, watu wengi hawajue Goma. Wakati jeshi yetu ilikuwa inapigana Kibumba, mbele ya Kibumba njo kulikuwa front na ingine front ilikuwa Sake. Tukashangala jeshi ya Rwanda ikatoka wazi wazi ikapita Kibati. Mwana Goma najua Kibati. Kibati ni saa hivi hapa hapa kwenye niko Kongo na pale kubarabara pale ni Rwanda, na wanatembeaka tu, ni hakuna aseme kuko mtoni, hakuna kusema aseme kuko kilalo. Alors jeshi ya Rwanda ikaingilia pale, na unapoingia Kibati unakuwa kumita chache na aeroporo ya Goma. Ikadérouter ba militaire yetu balikuwa ku front, na saa bajeshi walikuwa nda kudéfendre, banabeba machars de combat, balikuwa napata mamissiles kutoka Rwanda, ikaperturber na ville ikatomber. Donc ni serikali ya Rwanda iliingia kinagaubaga na haiko tena vya kufichama, na ndio maana sisi tulitapa ndugu zetu wazalendo, na nilivisema pale wenyewe walipata courage, wakasema trop c'est trop, nao wakakamata wakaingia Gisenyi. Wanyarwanda nao wakakimbia hata siku 2 walikuwa nalia mukuri kwimana. Haiko hivyo, haiko hivyo. Sasa shida ni hii, ni moya, unapenda kujua ya kwamba vile vita tutaviweza ama hatutaviweza. Na ndio vyenye Rais Felix Tshisekedi alisema, na ndio message nikiasema ya kwamba vijana waingie kujeshi. Kesho nitakuwa Fizi Centre, nimeitisha wa seigneur de guerre wote wakina Yakutumba, wa Biloze Bishambuke, Ngoma Nzito, wakina Mutetezi, wakina Rene Brefe, wako wengi. Tunaenda pale, nitakuwa na kikao tujiorganize. Luberizi wameshatia camp, kuko chakula, iko tena problème ya chakula wala ya vifaa. Wataenda kufanya entraînement kidogo, wanapewa vifaa na chakula kusudi tutoshe adui kwenda mbali. Haiko hivyo? Na ndio maana nililomba musoutenir FARDC, ire FARDC. Jamani, niwaambie habari ya leo, niwaambie habari ya leo. Wa M23 sa waliona jeshi yetu iko napanda en profondeur. Mie niko membre wa conseil de sécurité, najua vya mingi, nilikuya kuya huku, najua jeshi yetu ilikuwa napanda bilimani kubaencercler. Sasa hivi Minova iko mu danger na Sake, wao wenyewe wakadécréter cessez-le-feu unilatéral, wakasema hawapendi tena vita. Mulisikia hivyo? Na sasa walisema hivyo, tukaona leo na jana waliingiza majeshi mingi mu ville ya Goma. Wale majeshi yao wenyewe alikuwa kule Mabunagana na wapi, balikia waingiza ville ya Goma paske banajua affrontement inakaribia. Mimi naweza kuambia hivi, ya hii safari heshima ya mkongomani na rais wa Kongo itarudia. Haiko hivyo? Haiko hivyo? Na waomba musoutenir rais na muwe na imani kwamba tutashinda hivyo vita. Asante.